My name is Joseph Ongaya, the County Police Commander. Today is a very sad day for us. As you have seen, we've lost three lives of those who are around this place. We had that this unfortunate accident whereby this airplane was coming from our Malindi airport headed to Wilson Airport, and it had occupants. All seen what happened, and it is sad. I want to commend those who are very fast at the scene. We were able, because of that fastness, the fire engine from the county government, the fire engine from the airport, and wananchi who are here. I want to commend all of them because of their very fast arrest, the occupants of this airplane are now recuperating at our nearby hospital here. And I want to appeal to all wananchi, whenever, wakati wote tumeona janga kama hili limefanyika, na hakika unaona moto ndio huo, usikimbilie mahali moto unawaka. Kwa wenye hawajui chenye wanakuja kufanya tu, usikimbilie mahali kuna ajali, kuna janga, utakuwa unahatarisha maisha yako. So wacha tuendeleeni kuangalia our safety, wananchi tuwe each other's keeper. I thank God for each and every one of us. Thank you. We have lost three lives. We have lost three lives. There were three. In the plane, there were three. Pardon?
Were they all students?
No, only one was a student. We had an instructor and we had the co-pilot, the other crew. Only one was a student.
Na vile naambiwa na polisi tumepoteza watu watatu katika hii ajali, na tunataka kuchukua wakati huu tusimame na familia ya wale ambao wamepoteza maisha katika hii ajali. Tuambie familia yao pole sana, tunaombea Mungu awape subra na tuachie wale wataalamu wa ndege ambao naarifiwa kwamba tayari wako kwa ndege kutoka Nairobi kuja hapa kuweza kuendeleza uchunguzi wa nini ilisababisha ajali hii. Kile tu ningependa kusema ni kwamba ni ajali imefanyika, sote hatujui sababu, lakini tunaomboleza na wale ambao wamepoteza maisha yao na wale ambao wako hospitali pia tunawatakia afueni ya haraka. Unless kuna mtu.
Wakazi wanapendekeza kama kiwanja hiki basi kihamishiwe maeneo mengine kwa sababu ya hasara kama hizi. Maoni yako?
Niliyasema mara nyingi toka nikiwa kijana mdogo mpaka sasa nimekuwa mzee. Nikaambiwa mimi nataka kupoteza biashara ya Malindi. Unajua mimi miaka yote nikiwa meya hapa, nikiwa mbunge, nilisema tupeleke hii kiwanja Langobaya. Hii sasa haiwezekani tena kwa sababu serikali imeinvest sana kwa hii kiwanja. The only way sasa ni kuexpand where it is kwa sababu ya the existing infrastructure is very expensive. Lakini tunaendelea kung'ang'ana. The only thing maybe ni watu wakiambiwa sehemu fulani fulani, okay, kama hapa initially ilikuwa ni iwe mahali kunakuwa wazi, lakini unajua sasa tunapenda wananchi na kiwanja haziishi pamoja. Kwa hivyo ni kuwa na tahadhari. Mikasa kama hii inafundisha watu kwamba wakati wa ndege ikipata dharura inakuwa shida. Nakumbuka hapo kuvuka hiyo kiwanja kwenda kwa Shutu, shida ilikuwa hiyo. Watu walipotolewa walilia sana, but hii ndio unaonyeshwa kwamba ukiwa karibu na kiwanja ya ndege lazima kuwe na nafasi ya kutosha ya kuweza, kukiwa na dharura, watu waweze kujisaidia. Lakini haya yametokea sasa, ni ajali. Hatuwezi kuanza kurudi nyuma kufikiria kuhamisha uwanja ama kutohamisha. Imefanyika, ni ajali, tunahuzunika na familia wote wale ambao wamehusika katika msiba huu.
Kwa niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Malindi, ningependa kutoa risala za rambirambi kwa wale wote wenye ambao wameweza kupoteza maisha yao hapa leo, na naweza kusema this is a very unfortunate event yenye ambayo imeweza kutokelezea leo hapa. It is an accident. Hakuna mtu mwenye ambaye aliweza kuona haya atatokelezea, na ajali kila siku haina, ijapokuwa najua kwa familia, hususan sisi watu wa Malindi tumepoteza maisha ya watu wetu na ni uchungu. Kwa hivyo nataka niseme pole kwa familia Na kwamba sisi kama viongozi wa Kilifi County tukiongozwa na Mheshimiwa Gavana Gideon Maitha Mung'aro tutashirikiana na familia ya wale ambao wameweza kupoteza maisha yao ili tuweze kuwasaidia pale ambapo tutaweza kuhakikisha ya kwamba kila kitu kiko sawa sawa.
Jambo, area MCA Malindi Town. Hii ajali imetokea katika area yangu na tunasikitika sana. Kwanza napeana pole na rambirambi zangu kwa familia, naomba muwe pole na tutashirikiana katika kila hali kuhakikisha kwamba tuko pamoja mpaka wakati wa mwisho. Kitu muhimu ambacho mimi ningependa kusema ni wanaohusika na hizi ndege na airport wazidi kuongeza safety. Wasifikirie safety ni ndani ya airport peke yake, kwa sababu all these are dangerous zone areas ambazo ndege zikija zina land, so lazima safety ipatikane katika area. Wasi concentrate na inside sana. Hii imedhihirisha wazi kwamba these areas pia ziko katika hali ambazo ni za hatari na kunatakana kupatikana safety precaution along this airport katika hii area. Hiyo ndio kitu ambacho ningewapenda kuwaomba wanahusika. Otherwise mengine mengi tutawajulisha ni kadri tunavyoendelea tukishughulikia majeruhi na wale ambao Mwenyezi Mungu amewachukua roho zao. Asanteni.
Pengine labda mheshimiwa, unaona ni kama uwanja uko bado uko kwenye makazi ya watu ama katika mawazo yako unaona?
Okay, what I can say ni kwamba hii ndege ambayo imeanguka sio zile ndege ambazo tunasema pengine ni za abiria ama nini. Shaona. So naweza kusema ni accident ambayo imetokea because any accident can happen anywhere. Hata kwa nyumba not next to the nini, to the airport pia any accident still can happen. But what I'm saying ni kwamba safety precaution has to be taken along the airport, especially at this road which is next to the airport.
Kwa majina naitwa Sara. Nafanya kwa mlango wenye kwa hapa hivi nyuma. Nilikuwa nimesimama kwa mlango wangu na huyo mwanamke mwenye alikuwa kwa pikipiki na boda wake wakawa wamesimama tu hapa kando, then hiyo ndege ikatokea tu, ni kama ilikuwa inajaribu kuland kwa barabara but ikakosea, yani ikalemea upande mmoja. Sasa ile tawi ya upande mmoja ndio ikamkata mama kichwa, then huku nyuma kukamgonga huyo kijana wa pikipiki wakafariki on the spot, ikaangukia kwa hiyo bar next hapo hivyo nyuma. Kulikuwa na kijana hapo anaongea na simu, ikamwangukia hapo, huyo ndo amechomeka mwenye haonekani sasa sura vizuri. Yeah. Pilot alifungua mlango akatoka. Ako sawa. Haikulipuka, ikawa juu, imeanguka kwanza chini ndo ikalipuka. Sasa ime take time kwanza before ilipuke. Ilianguka ikatoka mwanzo moshi alafu ndo ikalipuka sasa.
So pilot walitoka wangapi?
Ya pilot ni mmoja tu ndo alitoka. Alikuwa ni mmoja.